Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. And now guys, kuna hii story ambayo inashangaza kila mtu, imeshtua kila mtu Kenya, na saa hii tunaona venye kunaendelea si kuzuri wala hakuna raha, sababu si kwema kabisa. Kama venye tunajua guys, hii story yenye inaenea ya Murage Pacific, kama venye tunajua Murage alikuwa amepeleka wafanyikazi wake wachache Dubai for vacation, for enjoyment. Lakini kuna wale ambayo waliweza kuachwa pale kazini sababu ya shifti zao, sababu angeweza kupeleka kila mtu. And so tukaona wakiwa Dubai waliweza kujienjoy, walikuwa wamefurahia pale Dubai, lakini immediately venye walirudi, kuna hii kitu yenye ilifanyika, kuna moto yenye ililipuka kwa Modern Pacific Furnitures na ile nyumba ikaweza kuchomeka. Lakini after ile nyumba iliweza kuchomeka, watu waliulizia sana na wakauliza kama kuna mtu anaweza kuwa alikuwa ndani akachomekea kule, sababu ni kama ilichomeka kama huyu Murage hakuwa, ni kama hakuwa amefika kazini. Na after kuliulizwa kama kuna mtu amechomeka, walisema hakuna mtu amechomekea pale ndani. Tuliona Swings Mauno pale akiweza kuadvertise, wakituonyesha vitu wakasema hakuna kitu imechomekea pale ndani, vitu ziliweza kufanya nini, ziliweza kuwa ziko kwa the next hall, so ile hall yenye imechomeka si yenye ilikuwa na vitu. Lakini after makarao walikuja kukasemekana kuwa kuna mbwa ambayo ilikuwa pale chini pale ndani ambayo imeweza kuchomekea pale ndani, whereas Murage alisema that ile mbwa ilikuwa mbwa ya security purpose. But now does it mean that in Kenya ndio ukuje kupata utajiri ama ndio ukuwe famous ni lazima utumie mtu mwingine ndio uweze kupata ile utajiri, ama ni nini kinaweza kuwa kikiendelea hapa? Sababu tunajua after hiyo moto kuchomeka na kufanywa upelelezi, kuna mmoja wao mfanyikazi mmoja wa Murage aliweza kukua apatikani, na hadi saa hii huyo mtu hapatikani, ambaye ni Jose. Ametafutwa sana na Joseph apatikani. Na tujue kwanza, Murage alisema hakuna mtu amechomekea pale ndani. Murage alisema tu ni mbwa peke yake ambayo imeweza kuchomekea pale ndani, hata vitu zake za kazi hazikuweza kuchomeka sababu zilikuwa in the other hall. That is what happened. Na wakati kuliuliziwa story na CCTV camera, kukasemekana that CCTV camera by that time hazikuwa zinafanya sababu hakukuwa na stima, na tunajua CCTV inafaa kufanya wakati kuna stima, si ndio watu wangu? Inafaa kuwaka wakati kuna stima. Lakini sasa familia ya Jose imeinuka, imesema imetafuta Jose hapatikani, wamemtafuta kila mahali hapatikani. Na watu wengi tunasema tusilaumu Murage. Yes, tunaweza kosa kumlaumu, but on the other side tutaweza kumlaumu. Kwa nini tutamlaumu? Sababu wafanyikazi wake, na anajua after mtu akikosa kuingia kwa kazi anafaa ampigie amuulize, kwani kumeenda aje haukuji kazi, si ndio? Lakini sasa tunaona Murage immediately vyenye tu kulichomeka, hata hakuonekana kama mtu mwenye ameshtuka. Watu mpaka wakaanza kusema Murage is so strong, ashtuki, haoni kama hiyo ni kitu, sababu ako na pesa, vitu kama hizo. Lakini after that tunaona that the hall was very well repaired, ilifanywa ikatengenezwa vizuri sana na ikaonekana hata huwezi sema kama ile hall ilikuwa imechomeka. Lakini sasa huyu kijana wa watu, huyu kijana wa mwenyewe, huyu kijana ako wapi? Huyu kijana ako wapi? Na sababu Murage hata isipokuwa vyenye tu watu wanakuja pale ashtuki, aonekani kama anashtuka, so that why analaumiwa sana, na ndio hata umati unauliza kwa nini ma DCI after walipelekewa hii kesi hawataki kumfuatilia, ni nini kinaendelea? That means ile kitu iko pale inaendelea haieleweki. Hakuna mtu anaelewa ni nini kinaendelea.
So huyu mtoto wa watu ni mtu mzima, ni mtu labda alikuwa na familia yake, ni mtu alikuwa na either bibi na watoto, na saa hii hapatikani, na tunaona ndio hiyo kazi ya Murage inaendelea. Na hata Murage hatujui kama anafuatilia huyu kijana kuweze kujulikana ako wapi. Okay, watu wanasema anaweza kuwa alikidnapiwa, wengine wanasema anaweza kuwa alitoroka. Wengine anasema anaweza kuwa amejificha. Lakini kama sio yeye muwasha wa moto, kwa nini amejificha? Hiyo ndio ile swali yenye iko. Kama sio yeye mwenye alikuwa na wale watu, alikidnapiwa na nani? Mnaona hiyo maswali? Kwa nini amejificha kama sio yeye aliwasha moto? Alikidnapiwa na nani? Na kama huyu jamaa anaweza kuwa alichomekea pale kwa hall na wakanyamaza, nje wanaweza kuwa ni kafara walitoa jamaa wa mwenyewe ndio waweze kuinua biashara zao, sababu tunajua kuna mambo mingi ambayo inaendelea. Kuna mambo mingi ambayo inaendelea, and that why guys I always say, ukiona mtu ako na mali, acha kujishusha, acha kuanza kusema ati oh, kwani sisi tunafanyanga kazi aje? Oh, kwani sisi hatubarikiwi? Haujui hiyo mali inatoka wapi. Haujui hiyo mali ni nini kimefanyika mpaka huyo mtu akafika hapo. Na sasa wewe sababu hautaweza kufanya kile kitu, acha kucomplain. Jua mahali huko, hapo tu ndipo umebarikiwa na hapo ndipo uwezo wako ulipo. So tuache kukaa tukijiblame, tuache kukaa tuki, are you getting me guys? Tuache kushida tukilaumu Mungu, sababu wewe uko pale hautaweza kufanya ile mambo inafanywa na watu ya giza ndio uweze kupata ile utajiri. Lakini pia kuna utajiri ingine unaweza pata, utajiri ikuwe ni utajiri ya kilio. Are you getting me guys? So sasa Murage anajua, Murage knows everything. Murage anajua ni nini kinaendelea, na ndivyo even to the previous video nilisema Murage has to stand up. Lazima asimame aongee ukweli, lazima apeane ukweli, sababu Murage anaweza kuwa anajua kila kitu. Na hata wafanyikazi wake wengine wanaweza kuwa wanajua kila kitu, lakini wamenyamaza tu. So hii si mambo ya kuchukulia tu hivyo rahisi. Hata kama watu wanasema tusimlaumu, yeye ndiye wa kulaumiwa sababu kazi ni yake na huyo jamaa alikuwa mfanyikazi wake. So ni lazima alaumiwe kwanza sana tena zaidi. Hatuwezi laumu wafanyikazi wake sababu wote ni waajiriwa. Hatuwezi laumu anybody else. Yeye ndiye tunafaa kulaumu sababu moto ilifanyika kwake. Na pale ndani anajua ni nini kilikuwa, anajua ni akina nani walikuwa kazi that night, sababu kwake kunafanyangwa kazi day and night, so anajua ni akina nani walikuwa pale. So Murage has all the truth, na ndivyo nilisema anafaa asimame aongee ukweli, na kama hata aongee ukweli ajue ataendelea kulaliwa na hii burden, ataendelea kulaumiwa na watu. Not unless sasa ifike mahali huyu Jose aweze kujitokeza. Hapo ndipo sasa atakuwa free. Hapo ndipo ataanza kuachaacha kulaumiwa na watu. Lakini saa hii ni lazima alaumiwe na watu. Hiyo nayo kulaumiwa na watu, lazima alaumiwe na watu. Not unless sasa apate bahati kukue yule kijana ni yeye alichoma, aliungana na wenye walichoma, sababu hiyo night hakukuwa na stima. So hatuwezi sema that ni stima ililipua moto. Sasa akule bahati ama apate bahati, akuje akute yule jamaa ndiye alichoma na akatoroka, ndiye asikuje kuulizwa vitu kama hizo. But hatusemi ni yeye alichoma. Ni venye tunajaribu kusema if huyu jamaa hakuchomekea pale, akuwe amejificha, itoke atakuja kupatikana. Lakini kama alichomekea pale na Murage anajua vizuri huyo jamaa alichomekea pale, aongee aseme ukweli. Aongee aseme ukweli, sababu kijana wa watu kupotea na amepotea tu hivyo, na amepotea wakati umetoka vacation, hiyo nayo utalaumiwa mpaka mwisho wa Kenya. Hiyo nayo atalaumiwa sana. So guys, acha tungoje tujue kutaenda aje, na tuombe Mungu hii ukweli iweze kujulikana, sababu nayo ikifichwa hata wazazi wake wana, do you know people used to say, hata kama muliua mtu tupe mwili tuzike, at least one day Mtoto wake anaweza inuka aseme babangu ako wapi, ambiwe alizikwa pale. Mm? Kama kuna kitu ilifanyika, kama alichomekea pale akabaki, tupe hiyo njifu, twende tusike ile njifu, tutakuwa tunasema babake ako pale. Ama tuambiwe ukweli, kijana wa watu wako wapi? Mm? So hapa Murage lazima alaumiwe na alaumiwe sana. And so guys, acheni tungoje tujue kutaenda aje. Na wapenda sana tena zaidi guys. Bye. Let us meet to the next video. We continue subscribing, we continue viewing. I love you so much guys. Tena zaidi. Bye.